All parents are urged to be involved in their kids' education. This is the only way that the school and teachers can be held accountable.
Watoto haya.
Ngapi? Darasa la kwanza, shule gani? Shule gani? Jina lake, jina la shule yako? Eh bwana, wewe mkali. Kabla ya kuanza ni sisi. Tunakwambia elimu bora Tanzania inawezekana. Haya, twende. Wewe kidogo tu. Chana nywele, chana nywele, chana nywele bwana, chana nywele. Aha, badilisha staili. Haya, hebu pale tunataka tuanze mjadala wetu sasa. Angalia picha ile kule ya kwanza, ukiangalia vizuri unaona kitu gani kule? Ya kwanza kabisa ile ya kushoto. Mtoto anaandika pia ana masikitiko. Ana masikitiko fulani. Anaonekana kama vile hana furaha, si ndio?
Kwanza ndio nasikia neno hilo ruzuku.
Matatizo nayo.
Habari ya kuhusu matusheni kwa walimu nimekuwa ni kero kwa wazazi.
Wameshawapa taarifa wananchi kwenye mikutano mingapi ya kijiji kwamba watoto wenu hao wanalipwa shilingi 15,000 kila mmoja shule ya msingi na shilingi 25,000 kila mmoja shule ya sekondari kwa mwaka.
Taarifa za mapato na matumizi au pesa zile za ruzuku kutoka shuleni ni lazima sasa zitatoka kwa wananchi, nazo zikasomwe ili kila mwananchi aweze kuelewa.